Good people, welcome to my YouTube channel. Of course, I know everyone is new here, guys, and of course, welcome to my video. Yeah guys, so today I've been seated here and said, why not do this video? So I've decided, guys, to take you around my bed sitter, guys, and I hope you're going to enjoy the video. I hope you're going to like it. It's just humble beginnings, and I hope, yeah, tutaendelea vizuri. So like, hit that subscribe button, like the video, turn on the notification bell so that anytime I upload a video you get it. And let's do this together. Toodles. So guys, when you enter, that is the entry. Kuna kamati kako hapo. Hako kamati, when you enter, unakanyaga, that is after umefunga mlango. Sitaki kufunga mlango juu ya lighting. You step on that. So right after the, okay, now so msee akiingia kwa door yangu, from the door point you can see there's a kamat. So when someone comes in, kuna kamat ka kutoa tuseme tu dust. After that guys, kwa nyumba yangu ukishaingia hivi, on your right it's the kitchen. You just meet my kitchen, guys. And mi sina kitchen kubwa, by the way. My kitchen pia ime extend to this side yenye kuna gas, vyombo nini, but let me begin. So here hii ni the sink part. Hapo naekanga after nimeosha vyombo, kuna utu tuvitu, utu tunini twa kupanguza vyombo nini nini, tustaff twa kuosha vyombo tuko hapo. Yeah. Hapo kingine naekanga sabuni, but for now I think imeisha. And this is my window, guys. I'm sorry natumia flashlight, najua mnaiona. Yeah, and those are my curtains, guys. So from there down below here kuna okay, kuna hizo mastuff, hizo machakula, foodies and stuff, maji yangu, my drinking water. I'm a comrade, guys, najua mnaelewa these things, guys. So again, hapo nini, next to that we have my vegetable rack, guys. Mnaona tu vitunguu ka tomato paste kangu hapo hivyo chini, tunyanya huko chini, mwisho tuwaru. Yeah guys, so hakuna nini pia, kuna my saumu. By the way, I love garlic, guys. Mi siwezi prepare food kama ina garlic, nisikie ikionja poa. So right from this point, guys, we come hapa. Hapa guys, guess what is here, guys? This is where I prepare my food from. And yes guys, nitaonyesha ka place kingine, but ako ni kama ina tu, like ako ni ka ile time yenye nasikia si uko kwa ile mood ya kupika, as in ya kusimama simama nikipika. Yeah, so guys, here you meet my gas cooker and tuvyombo twangu hapo hivyo. That is my table. Maisha ya kicomrade comrade tu, tunakazana tu, tunajaribu tu kusonga. Yeah, so I think for the kitchen again, hapa chini kuna shopping yangu, na since kanini kanaisha, ka semester kanaisha, I think we are coming, like namaliza shopping yangu, guys. Yeah, so I think entirely that's my, oh, nimesahau kuna aka part. This is where I preserve my water from. Niko na mitungi. Yeah, but I have a water drum, but iko nje, nilikuwa nimetoa nje kidogo. I was doing some cleaning on this area, so I had to kutoa ako ka drum hapo hivyo ndo nipate a space kako hapo, kako pale hivyo nje. So guys, entirely I think this is all about my kitchen. Acha nisonge nyuma ndo niweze kutoa the whole coverage about my kitchen. Yeah, I think that's it. Yep. Nothing more about the kitchen. So from there, oh, nilisahau haka ni ka dustbin kangu. Yes, this is the ka dustbin that I usually put to mauchafu twangu after nimepikia nini nini, all those things, guys. So from there, tuntu twangu twa nyumba natupenda sana. How do I look, guys? Karibu na shoot miguu. Yeah. So guys, from there we go direct to my loo. Ziko na maji, acha niziweke hapa. Let me just return them kwenye nimezitoa, niache kiherehere. Yeah. So guys, from there I have my loo there and akatub, aka ni katub kangu ka kubrashia meno, but I don't prefer kukatumia Juu like kanasumbuanga sana, sipendi kuwatumia, so nikaamua acha tu nikaekelee vifaa kukatumia juu like kanasumbuanga sana, sipendi kuwatumia, so nikaamua acha tu nikaekelee. The disruption guys, nimekuwa distracted kidogo with a phone call and yeah, so as I was saying, hii in my bathtub kuna vitu za kamsichana. You can see kuna my towel hapo nikitoka uko kwa choo, na in case I use this tap, those tumiangi sana juu nimewambia my sink kuna venye tu, yeah, but in case I use it, I use my towel, ama in case nitumie yenye iko huku ndani, I use my hiyo ka towel nikishatoka. So from there guys, we come to this ka area. So mimi like kwa nini yangu, kwa bafu yangu, my kabafu is so small, so I cannot be able to keep everything hapo. Here hapa ndo naekanga vitu zangu za laundry, like bafu yangu si kubwa, so I cannot, siwezi ziweka hapo zote. Na that kabag over there is where I put my dirty clothes. Sijabuy bado a cloth basket, like guys, slowly by slowly. So guys, let's go to the most favorite parts for me in this room. This part, this part, this part, guys, this is where the girl gets out looking. Mwah, mwah, mwah. Okay, so guys, okay, this is a place yenye nawekanga manguo zangu guys, and acha nifunike na nisongeshe hivi just in case ndo isini distract like while shooting. Okay, so guys, here ndo kuna manguo zangu. You can see my two clothes huko. Those are my trousers, like my the other one I think ni light. Okay, all those stuffs guys. Okay, so from, I think that's entirely it. So from huku chini ni tuleso, tusweta sweta, tu vitu kama uto, yani vitu zenye msee haezi nini, haezi weka huku chini. Naona mnaona tugunia gunia huko. So that's where I have kept some excesses, like vitu zilitumika kujenga hii rack, kuna zenye zilibaki. I just wanted it ikiwa hapo juu ya kuaccess manguo easily na pia kupanga easily. So I think nitaimalizia tu, but yeah, from there guys, this side you meet my hey dolly, hey baby, that's my kadoli guys. I love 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 it. So from here again kuna viatu zangu. These are my shoes guys. Niko na tungoma pale, don't worry guys. Mkiona ni as in I'm focusing with this part because this is my best part guys. These are my best shoes. I think my best are these ones, depending on the occasions, followed by these ones over way over here. Yeah, I think. And then slides, all the slides are my favorite guys. So from there, here's where the queen sleeps here. This is the bed area for the queen guys. Ah, nimechoma. Nimechoma, but guys, this is my bed area. Hapo ndo nalala. Those are my two pillows there. Mimi maisha ya comrade comrade tu. So hizo ni funguo nilikuwa nimewekelea hapo after kutoka nje kwa duka. And then yeah, I don't think kama kuna kitu ingine. Oh, this is my socket part guys. Yeah, so as I was saying, kuna hiyo part yangu yenye niko na socket. Guys, niliwaambia nitawaonyesha if I'm not cooking with gas, like kasi sijisikii kusimama, whatever I cook with. I know kuna kanini kakweli kako hapo. Then I have my library there. So hii ni handbag, my school bag, my handbag. Yeah, so without any further ado guys, is there anything else remaining? I don't think if there's anything else remaining. Hizo ni nguo zangu. Oh, I've remembered guys, I never showed you part of my house. Hatukuingia kwa boom here. Okay, so we will be in a few. Akizi viatu ziko na maji. Here we are. Here's my bathroom. Sikuanga na bathroom kubwa. This is my loo. Those are my cleaning equipments. I don't think if there's anything else guys. Otherwise, acha nifunge hii.
Yeah, that said and done, I think I'm done, guys. Until next time, it's a bye bye.